Mradi wa maji wa muungano wa vitongoji vya Itowa na Canada umezinduliwa na mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa, Mheshimiwa Peter Simon Msigwa. Tutamuomba.
Wanakijiji bila kujali itikadi za vyama, lakini mmeongozwa na Chadema walio wengi, mmefanya kazi ya serikali. Hiki mlichofanya ni wajibu wa serikali. Kwa hiyo maneno haya ninayoyazungumza anapaswa ayasikie mkuu wa mkoa, anapaswa ayasikie mkuu wa wilaya, anapaswa asikie mbunge wenu, rafiki yangu Deo, kwamba kuna watu ambao wamefanya majukumu ambayo serikali ilipaswa kuyafanya. Na nichukue fursa hii kuwapongeza sana wanakijiji kwa mawazo yenu mapana. Mwanamuziki mmoja maarufu duniani anaitwa Bob Marley anasema ni mjinga tu anayekuwa na kiu katikati ya maji. Nyinyi mmekataa ujinga huo kwa sababu maji yako pale, mmekataa kukaa na kiu mkawa 150 au nyumba 150 zinazopata maji si haba Kwa hiyo msione mmefeli.
Kabisa.
Haya ni majukumu ya serikali na tunaichallenge serikali. Hawa viongozi wa kijiji, mtu yoyote anayetaka kukwamisha mradi huu au anawatisha hawezi kufanikiwa hata kidogo, kwa sababu ni mpango mzuri na wa kiutume. Na hii tunaiambia serikali ya CCM, uwezekano wa kila Mtanzania kupata maji safi na salama inawezekana. Nyinyi mmeleta mfano huu hapa. This thing is doable. Inawezekana kabisa. Kuna maeneo mengi katika nchi hii, kuna mito, kuna mabonde, ni kwa sababu serikali haijaamua kufanya kwa vile inavyotakiwa na kwa weledi. Kwa hiyo mimi niseme serikali ijifunze na wanapaswa wawasapoti kuhakikisha vitongoji vyote mlivyosema vinapata maji.
Ndugu mgeni rasmi, chama kimepata mafanikio yafuatayo katika uendeshwaji wa mradi huu wa maji. Kwanza, mradi huu ulianza mnamo tarehe 26 Disemba 2022 na kukamilika tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2023. Ndugu mgeni rasmi, pili, fedha zilizopatikana kuendesha mradi huu zilipatikana kutoka kwa wananchi wa vitongoji husika kwa njia ya uchangishwaji Itoa na Canada. Pia wananchi walishiriki katika shughuli mbalimbali ikiwa kama vile kuchimba mitaro, usombaji wa mawe mpaka mradi ulipokamilika. Ndugu mgeni rasmi, tatu, gharama zilizotumika katika uendeshaji wa mradi huu wa maji ni kiasi cha shilingi milioni 12,323,000. Fedha hizi zilitumika katika ujengaji wa tenki, ununuzi wa simu tenki tatu, lola za mipira 26, mabomba na koki za kusambazia maji katika vitongoji husika, ikiwa pamoja na gharama za usafirishaji wa vifaa. Pia gharama ya nguvu kazi za wananchi ziligharimu kiasi cha shilingi milioni 5,340,000. Ndugu mgeni rasmi, nne, kutokana na mradi huu kukamilika, kiasi wananchi wanufaika ni kaya 150 na wasionufaika na mradi huu ni kaya 405 katika vitongoji hivi. Hiyo ni kutokana na changamoto mbalimbali. Hivyo matarajio yetu kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tulitarajia kaya zote za vitongoji hivi zinufaike na mradi huu kwa kupata maji na hivyo kupelekea matarajio yetu kufeli. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, chama kilikabiliana na changamoto mbalimbali katika uendeshwaji wa mradi huu wa maji. Kwanza, ugumu katika upatikanaji wa fedha wa kuendeshea mradi huu, ikiwa pesa hizo zilipatikana kwa njia ya uchangishwaji kutoka kwa wananchi. Baadhi ya wananchi waligoma na wengine kuwa na mwitikio hafifu na kupelekea mradi huu kuchelewa kukamilika. Pili, ukakasi kutoka uongozi wa serikali ya kijiji ikiwa kutoonesha ushirikiano wa dhati katika utekelezwaji wa mradi huu wa maji. Ndugu mgeni rasmi, chama hiki kimeweza kukabiliana na changamoto hizo, lakini hizi zimeshindikana.
Ni matumaini yetu kuwa wewe na ofisi yako tukufu inaweza kutusaidia kuweka nguvu ya hali na mali ili tuweze kufanikisha matarajio yetu katika ukamilishaji wa mradi huu wa maji, ikiwa pamoja na kuhakikisha kaya zote za vitongoji 405 zinapata huduma ya maji. Pili, kuhakikisha vitongoji vya Kanisani na Maula vinapata maji na hivyo kufanya kijiji kizima kupata maji.